Serikali imewataka wataalamu wa jiolojia nchini kufanya kazi zao kwa kuzingatia misingi ya uweledi na uwajibikaji ili kuweza kuaminiwa na jamii pamoja na wawekezaji. Rai hiyo imetolewa wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Jiolojia nchini uliofanyika jijini Tanga.
Jenga uhalali, justification. Ni vizuri wanataaluma sasa tukadumisha uweledi, tukadumisha pia uadilifu katika utendaji wetu wa kazi, kama angalizo ambalo hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jumuiya alivyosema, kuna baadhi ya watu mmoja mmoja kitabia wamekuwa wakituangusha, basi tunaweza tukawabainisha wakati mwingine ili tuweze kuwasaidia katika maeneo ambayo hawafanyi vizuri.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kwa sasa, mchango wa wanajiolojia hao katika kuwekeza kwenye tafiti ni muhimu katika kufanikisha matumizi ya nishati safi kwenye gunduzi zao.
Wa wanajiolojia na wanageoscience kwa ujumla katika kufanikisha azma ya kutumia utajiri wa madini ya Tanzania kwa maendeleo endelevu ya uchumi na kuhama kutoka matumizi ya nishati chafu kwenda nishati safi ni mkubwa na unapaswa kuenziwa na kutiliwa umuhimu. Wanageoscience mmekuwa mkifanya kazi kubwa kufanikisha ugunduzi na uendelezaji wa rasilimali mbalimbali kama vile madini, mafuta na gesi asilia, maji ya ardhini, joto ardhi na kadhalika. Hii ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuheshimiwa na kupewa credit.
Rais wa Jumuiya ya Jiolojia nchini akaiomba serikali kuharakisha mchakato wa uundaji wa bodi ya jiolojia.
Baada ya kujifunza na kueleweshana kuhusu Vision 2030 na kugundua ukubwa wa ukusanyaji data na hatimaye kufanya tafiti, tunaona kuwa kikwazo kikubwa kwa ndoto hii kinaweza kuwa ni kutokuwepo kwa bodi hii ya usajili wa wanageoscience. Ndoto ya Vision 2030, kikwazo kikubwa kinaweza kuwa ni kutokuwepo kwa bodi hii. Kati yetu sisi wa jiolojia ambao tunajijua, tuko wachache wetu ambao tunaweza kukosa uaminifu katika kutafsiri data hizi, hata katika ukusanyaji wa data hizi na takwimu au takwimu, na kukosa weledi wa kuweza kufanya kazi kwa kufikia kiwango kinachotakiwa au kinachotazamiwa na wizara yako. Na hizi tabia ambazo ni za mtu binafsi, mwenye uwezo wa kuzirekebisha hakuna isipokuwa ni mtu binafsi peke yake. Hakuna jinsi ya mamlaka kupunguza athari hizi bila kuwepo kwa chombo chenye kutoa mwongozo na kusimamia mwongozo huo.
Mkutano mkuu huo umebebwa na kauli mbiu isemayo utajiri wa madini kwa maendeleo ya kiuchumi, ikiwemo kuhama kutoka matumizi ya nishati chafu kwenda matumizi ya nishati safi. Amina Omar, Daily News Digital.